Msanii Charles Bukeko amezikwa mapema hii leo katika kaunti ya Busia kuambatana na kanuni za wizara ya afya. Bukeko ambaye anajulikana kama Papa Shirandula aliaga dunia siku ya Jumamosi na atakumbukwa kwa mchango wake katika sanaa ya uigizaji haswa kupitia runinga hii ya Citizen.
Safari ya Charles Bukeko hapa duniani ilikamilika mapema asubuhi katika kijiji cha Nanderema, kaunti ya Busia. Safari yake ikichora picha mabadiliko ya jinsi watu wanavyowaaga wapendwa wao katika msimu huu wa COVID-19.
Yehova unaishi milele, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu.
Kwa mtu wa hadhi ya Papa Shirandula katika jamii, mazishi yake hapa yangekuwa sherehe kubwa, lakini kutokana na janga la COVID-19 mambo yaliendeshwa kwa haraka na mazishi yake kufanyika mapema asubuhi, kinyume na ilivyo ada.
Watu wengi wangekuja hapa kwa ajili Charles ni mtu anajulikana kila pahali.
Lakini mabadiliko haya hayakuzuia familia, marafiki na jamaa kuchora picha ya jinsi mwigizaji huyo alivyogusa maisha yao.
He's a man. Anytime I want to do a project, I could talk to him. He supported me so much.
Familia ya Royal Media Services ikiongozwa na mkurugenzi wa vipindi Latifa Ngunjiri ilieleza jinsi Charles Bukeko alihusika pakubwa kubadilisha mambo katika sanaa ya uigizaji nchini.
We have worked together with Bukeko for the last almost 15 years, and he's been an icon. And you think of Citizen, you think of Papa. You think of Papa, you think of Citizen. The two have been synonymous.
Latifa alitoa rambirambi za meneja mkurugenzi wa Royal Media Services Wachira Waruru na jumla ya usimamizi wa kampuni.
Papa, as he was fondly known within the Royal Media fraternity, represented a pioneering group of Kenyan actors who immensely contributed to the growth and success of local productions.
Waigizaji wenzake hawakusazwa.
Zile vitu mingi ambazo nimefanya katika maisha yangu na katika maisha yangu ya usanii ni Charles Bukeko amezikuza. Kwa sababu tu ya hii karakta ya Winja vile alinipatia, imenipatia opportunities mingi sana.
Mkewe marehemu alieleza matukio ya mwisho mwisho maishani mwa Papa Shirandula.
I went to Karen Hospital. Admission was just another process. I'm telling you, please, he needs support and an emergency. The time they're still preparing, he passed on while I'm with him in the vehicle. He was not even admitted. He passed on seated on the seat of in the car.
Papa ameaga dunia, lakini sifa na mabadiliko aliyoleta katika sanaa ya ucheshi yatasalia imara. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.